Tabora, karibu Toronto.
Mara baada ya kukabidhi jengo ambalo ni bweni kwa ajili ya wanafunzi wa kike kata ya Itonjanda, manispaa ya Tabora, mkurugenzi wa Haki Elimu John Kalenge anaeleza sababu iliyowasukuma kusaidia serikali katika sekta hii ya elimu.
Ni kweli kwamba katika miradi hii tumetumia takriban shilingi milioni 150. Na huyu ni mwendelezo wa jitihada zetu za kusaidia elimu ya mtoto wa kike. Tunatambua kwamba watoto wetu wa kike wana changamoto sana kuliko upande wa kiume, ingawa sasa hivi takwimu zinatuonyesha kwamba tunahitaji kuweka pia jicho la ziada kwa watoto wa kiume. Sababu mojawapo ni mazingira ambayo sio rafiki kwa watoto wa kike. Ukikuta mahali pengine hakuna maji au vyoo na vyumba vya kujisitiri. Kwa hiyo watoto wa kike wakiwa kwenye hedhi wanaamua kutokwenda shuleni. Lakini pia kuna vitendo vya unyanyasaji kwa watoto wa kike, vitendo vya ubakaji, wengine wanapata mimba. Lakini wazazi pia wengine wana tamaa ya kupata pesa, wanawaozesha watoto wao kabla ya kumaliza shule na kufikia umri unaostahili. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa kipaumbele sana huko, na tutaendelea pia kuendelea kutoa kipaumbele.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Balozi Batilda Buriani anawaasa walimu na wanafunzi kutoshiriki mahusiano ya kimapenzi ili watimize ndoto zao.
Na hapa nazungumza kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume. Mahusiano mashuleni, iwe na mwanafunzi mwenzako, iwe na mwalimu au mfanyakazi yoyote, ni marufuku katika mkoa wa Tabora. Mmesikia jamani? Yaani katika vitu tunapiga marufuku, na tutakuwa tunaandika, tunapata karatasi za maoni kutoka kwa wananchi. Tukija tukasikia kuna mwalimu ametajwa kuhusika na mahusiano na mwanafunzi wake, au mtoto wa kiume ametajwa kuhusika na mahusiano na mwanafunzi, kwa kweli tutamchukulia hatua.
Sifa Mshindo na Sofia Mohamedi ni baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakitembea zaidi ya kilomita 10, wanaishukuru Haki Elimu pamoja na serikali kuridhia na kupokea misaada hii.
Kukamilika kwa bweni hili katika shule yetu ya sekondari Itonjanda itatusaidia sisi watoto wa kike ama shule kwa ujumla kuongeza taaluma tukiwa hapa hapa shuleni. Pia inatusaidia sisi watoto wa kike kupunguza umbali mrefu wa kutoka nyumbani kwenda shuleni ili kupata elimu.
Haki Elimu tunashukuru sana kwa kutupatia hili bweni kwa sababu litatusaidia sisi kuongeza ufaulu wetu darasani. Awali tulikuwa tunapata vishawishi mbalimbali kutoka nyumbani.
Ndani ya manispaa ya Tabora, Haki Elimu imekabidhi zaidi ya miradi minne ya sekta ya elimu zikiwemo shule mbili za msingi na shule mbili za sekondari. Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.